Mtazamaji, kama ilivyo kawaida chaneli yetu kuletea matukio na mikasa mbalimbali, tupo bwana na Mama Salama, mama ambaye kidogo huwa hataki uchafu wa mitaa, uchafu wa bibi siku hizi waliojitokeza. Na leo tunaongelea ile tukio la bibi wa miaka 60 kuoana na kijana wa miaka 26. Vipi kwanza, nilikuwa naona zamani na mind Mama Hadija, lakini sasa hivi yeye mambo ndio yamekuja kutokea.
Yaani sijui anataka tuame mitaa sasa, uache mtaa wako ukaufuate mtaa wa mtu mwingine, kwa sababu hizo zitakuwa ni kilanga. Kweli jamani, mtu mzima kama wewe, yaani mtu mzima kama Mama Salama hapa saizi nikakimiliki kitoto kidogo, kweli jamani, dunia imeisha.
Yule wewe kijana kabisa kwa yule
Kwa hiyo mimi mtoto
bibi miaka 60.
Yaani niseme sio ni laana, niseme sasa tunaelekea ukingoni, inabidi turudi kwenye ibada sasa. Maana hii sasa hivi sasa inakuwa ni tishio. Ina maana wewe ukiwa na mtoto wako handsome, anaeleweka na unajua kabisa mtoto wangu ni yupo kamili. Maana sasa hivi kuna wajomba. Mtoto wangu yupo kamili, anajielewa. Bwana wewe huyo mtoto unamfungia ndani.
Tuanze kufungiwa?
Inabidi. Kwa sababu gani? Watoto nao wana vilanga. Ina maana kale kabibi maskini sio ndo kanampa huyo mtoto. Mimi hata sielewi. Sasa kabibi kama wako kabia miaka 60, si tayari kama yani kilomita zimesoma. Kiasi ambacho hata huyo mtoto hana hata anachofaidi kwa yule bibi. Yaani hamna chochote kinachoendelea. Ni basi niseme ni kilanga, sio ni uchawi. Unajua mpaka sasa hivi mimi sielewi kiukweli jamani. Inafikia sehemu sasa inabidi serikali iingilie kati.
Lakini watu si wanapendana na mapenzi si hayana umri.
Hapana, wewe sio kwa bibi na mtoto. Bibi maana sio bibi na mtoto, bibi na mjukuu. Bibi na mjukuu kweli kuna kupendana jamani, tuendeni kwenye haki.
Lakini mtu kashavuka miaka 18. Yule kijana na miaka 26.
Wazungu wanakuambia I don't care. Hata avuke miaka 18 lakini bado anakuwa hajatenda haki. Umri umeenda, yule ni mtoto mdogo. Yule mtoto tuseme haya, yule mtoto umri wake sasa inafikia sehemu miaka 18, itafikia sehemu anatamani naye apate mtoto. Kwa yule bibi uliona lini lami ikaoteshwa mbegu ikaota. Ina maana ile bibi tayari ni lami. Pale ile bibi hamna kinachoendelea, hamna kitakachoendelea pale zaidi ya yule mtoto tu anaenda tu labda ndio hiyo kujiburudisha nafsi yake na yule bibi ampe anachompa. Ila kiukweli wanatuzalilisha watu wazima. Ndio sijamfikia kiumri, anaweza kuwa hata na mimi ni mama yangu, lakini pia bado anatuzalilisha. Ndio maana nimejikuta leo nimeshoboka tu, nimesema aka kwani shingapi? Niongee tu na mimi jamani, roho yangu, maana najua wewe hamjaniona muda, ili niongee tu na mimi nafsi yangu isuuzike. Maana wanaoteseka ni watoto wetu, ni Mtanzania mwenzetu, na yule anayefanya hichi kitendo, hujui bora tusikie nchi za wenzetu. Lakini kwetu sisi kiukweli inaumiza sana.
Sisi kwa sisi.
Alafu utamaduni wetu haunaga mambo hayo. Utamaduni wetu sisi ni mwingine kabisa. Unajua utamaduni wetu sisi tuna heshima sana.
Ndio.
Watanzania tuna heshima sana.
Sana.
Lakini sasa hivi kama tumepewa laana. Unajua mimi kuna sana waza, nakaa ndani nafikiria we. Naona kabisa laana hii hapa live.
Kila mtu anachachuka.
Jamani, hadi kibibi. Kweli we umekosa mzee mwezio, walojaa wa babu wa watu masingo baba wako. Maana sasa hivi ongezeko la masingo baba limezidi. Hadi masingo babu. Maana yule bibi pia inaonekana alikuwa singo bibi, mwisho wa picha usingo bibi umemshinda kama kutafuta dogodogo damu inayochemka. Lakini mimi kiupande mwingine tunaongea, lakini bado kama mzazi. Sijui mzazi wa yule mtoto anajisikiaje.
Okay.
Lakini na mimi naongea kama mzazi kwa sababu siku zote mtoto wa mwenzio ni wako. Naongea kama mzazi, kiukweli inasikitisha na inauma. Kwa sababu mama yule mtoto, pata picha ndo mimi sasa hivi Mama Salama. Ndo naletewa lile tukio, ndo mwanangu. Kiukweli kiupande wangu huyo mtoto nadhani ananijua, watoto wangu wote wananijua kama mimi mbili kasorobo. Mimi nakwambia ningeenda kumtimua huyo bibi. Yaani sikushawishi mwanamke mwenzangu, ila mimi kwa akili zangu ninavyojijua, sababu ziko mbili na nusu. Sikufichi, ningetimua mtoto. Yaani huyo bibi kwanza sijui hata angekuwa saizi kanipeleka selo gani, maana hata sielewi, maana hata za Tanzania pia zingekuwa zimejaa. Kwa sababu nisingemwacha salama. Hicho kibibi kwanza ningekifumua. Huo mfumua ningemfumua ule bibi, angechezea mibanzi, inakwambia mpaka kesho akimwona yule mwanangu yeye nduki. Si wa bibi hawakimbii, lakini yule angekuwa akimuona tu yeye mbio za maana. Kwa sababu ni aibu, kiukweli anatuzalilisha. Kama mama anatuzalilisha, bibi anatuzalilisha. Bibi anazalilisha watoto wake. Kwa sababu sisi sasa hivi sasa sisi ndio watoto. Sababu hata huyo mtoto anatembea na yeye, hata mimi nikitembea naye bado nambaka. Kikawaida tu kiutanzania bado nambaka. Hasa kile kibibi kinamfanya nini ule mtoto jamani? Mbona umri wake hauendani? Je, yule bibi jamani hana watoto?
Hana wajukuu.
No.
Maana pale alipomchukua yule sio mwanae, yule ni mjukuu, yani anamuathiri kisaikolojia mjukuu. Yule anavyozidi kujifanya atembee na mibibi, yule mtoto akiachana na yule bibi hatataka tena watu wadogo.
Vijana wenzake.
Hata wataka kwa sababu kanogewa na mbibi. Yaani atakuwa yeye ni wa mibibi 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 mpaka anakufa.
Ni nini unafikiri labda vijana kama sisi tunavutiwa na wazee kama wale? Labda unafikiri wewe Mama Salama ukimkuta mwanao kijana wako yupo na yule bibi, unafikiri atakuwa amevutiwa na nini?
Hamna kingine mimi zaidi najua tu wanashawishikana hivyo vichenchi. Ndio maana unaambiwa mama, kama mwanao unamuona haezi kujishughulisha na kila unavyomshawishi ajishughulishe, basi mgee hata 1000 2000 izuge mfukoni. Au na mahitaji kama vile nguo, akisikia kitu kipya kimetoka, mama jipinde. Ukisema umedelay, mwanao anapatwa na libibi au limama mshangazi. Mama mshangazi ndo kama ikina sisi. Sasa mimi nikakamata mtoto wa mtu, si mama mshangazi huyo. Kwa hiyo yani vitu kama hivyo kiukweli mzazi unatakiwa uwe makini na mwanao. Umeshindwa kumsomesha, mshawishi afanye kazi. Kuna magereji kwa watoto wa kiume. Kuna vitu kibao. Hata ufundi cherehani jamani sio watoto wa kike. Mbona mafundi wa kiume wapo? Wewe mwambie mwanangu unapenda nini? Unataka nini? Ili kumuondoa kwenye haya makundi ya mtaani. Kule ni kukaa mtaani bila kazi. Kwanza kwa muda mrefu. Umeshanielewa? Yule bibi anapokuta amemwona yule mtoto kila akitoka akiamka na kutaka kwenye gogo, yule anaanza kutumwa maandazi, anaambiwa apeleke ndani. Amekaa siku mbili kapewa vijuisi, chenchi baki nayo. Yule mtoto kwenye gogo pale atatoka. Si kila siku akiamka atakuwa ile gogo kama kaliekea iliza aenda kuikalia. Jamani, wazazi angalieni watoto.
Ni muda sasa wa kusema, yani kutamka kwamba wazazi sasa hivi wameshindwa kulea watoto wao.
Kabisa ninapoona. Kuna baadhi ya wazazi watoto wamewashinda. Kwa sababu hizi tamaa ambazo tunazizungumzia hapa sasa hivi. Umeshindwa kumnunulia nguo nzuri anayoitaka. Japo hata kwa mwezi mara moja basi. Sio kila siku. Kama wewe unafanya kazi benki, kwa mwezi japo mara hii moja apate nguo yake ya kueleweka anayoipenda. Mahitaji madogo madogo mfukoni asikose. Mawili, mtoto apate, bora hata mtoto anayepata libibi basi unajua mwanangu mzima. Sasa kuna wale wanaoingia kijitamaa mwisho wanakuwa wajomba. Sasa ili kumuokoa mwanao katika hili janga zito, unatakiwa mama uwe makini na mwanao. La sivyo ndo tunaonekana tumeshindwa kuwalea. Mama mtoto akishakuwa mjomba kuna nini tena? Mama unapewa sifa gani? Na maana umeshindwa kumlea mwanao.
Watu wanasema nyinyi mlikuwa mnawapendelea zaidi watoto wa kike, kuwapa malezi, maonyo mengi, mnawalea watoto wa kike kwamba mnawaangalia kwa umakini, mkawasahau watoto wa kiume, ndio maana tumefikia hapa tulipo.
Kama mzazi, watoto wote ni sawa. Unaweza ukamsema huyu, ukamsema labda ajiepushe na magrupu akakujiunga labda na wanaume. Lakini huyu wa kiume, wewe unachomuonya kuna bangi, kuna sigara, kuna hizi starehe za hapa na pale ambazo ndo zinazowafanya wanapata madhara mengi sana katika maisha yao. Narudi pale pale kwenye kuwa mjomba. Bora hata ashikiliwe na hilo libibi ujue mwanangu mzima. Kuliko yule mtoto akaenda kuwa mjomba, ndio umeharibu kabisa shughuli.
Wanasema mlikuwa mnaogopa kwa sababu labda watoto wa kike watapata mimba, hawa wa kiume mnawaachia tu, hawa wa kiume waende.
Kaka, watoto sasa hivi jamani, watoto wote sawa. Kitchen party zinawahusu watoto wote wa jinsia mbili. Nadhani mnanielewa. Mtoto unapomsema mtoto wa kike, kuna vitu baadhi aviache. Amia ndo kwa mtoto wa kiume kuna vitu pia anatakiwa aviache. Kwa sababu sasa hivi athari ziko sehemu zote mbili. Piga ua garagaza. Kama unabisha, kama mzazi kaa chini angalia. Watoto wa kiume sasa hivi malijali pia wamepungua. Yaani sasa hivi ukimwona mwanao kaongea na yule mjomba tu, una wasiwasi. Yaani hofu inakuingia. Yaani huna amani. Kwa nini mama kuwa makini na watoto wako? Watoto wote wawili wana haki sawa na wote wawili wanastahili kusemwa kama unavyomsema wa kike. Kwa sababu sasa hivi kuna magrupu mbalimbali. Haya, akatoka kwetu kaingia kwenye upanya lodi. Kesho unaletewa msiba. Yaani kuna mambo mbalimbali lazima mtoto ukae naye chini umseme na akuelewe kama mzazi. Hawezi kukushinda. Jamani, mwanao umemzaa mwenyewe. Haya basi amekushinda, leo jela za watoto zimewekwa za nini? Na hao waende. Mimi kwa kweli mimi sitaweza. Mimi bwana, mimi mama mwenye roho mbaya. Kwa sababu kamati yangu nikisha kuongea kabineti yangu mimi ni ya roho mbaya. Nimekushindwa na wasaidia na serikali nao inisaidie. Ndio maana zikaekwa selo za watoto, zikaekwa selo za watu wazima. Sasa mimi nakupeleka kule kwenye uwezo napo. Wakakushughulikia, ukitoka kule kama ukiendelea kuwanunda kimpango wako kwangu unatimuka.
Yaani sitaki kujiumiza nafsi kwa eka eka.
Okay, ni sawa. Unafikiri sasa hawa mashangazi na kama bibi kama yule wanakuwa wanavutiwa nini kwa vijana wadogo? Nini kikubwa ambacho cha maana?
Wenyewe wana kauli mbiu wanasema yule damu inachemka. Asa damu imechemka ya kwako ilolala kwa ndo mtoto wa watu ndo akakuchemshie wewe damu. Kweli jamani? Hebu kuweni na huruma na watoto wa wenzenu. Jua kabisa na wewe una mtoto, kesho na kesho kutwa muone sasa mtu wa sampuli ile. Akasikia mwanao si hivi na hivi. Bwana wanakuaga na moto. Bwana wanakuaga akali, anasahau kama yeye anasononesha nafsi ya mzazi mwingine. Yeye anaitetea nafsi yake tu. Jua kabisa mnavyowafanyia hivi wanaumia. Ila ndo hana jinsi, unakuta toto ndo limeshapenda, toto alielewi, toto alipigiwi linacheza. Kama mzazi kiukweli unaumia sana. Ila kwa wewe unayefanya unaona jambo la kawaida sana yani.
Watu wanasema mapenzi yetu usiyaingilie.
Kabisa tena wanakuwa wakali. Bwana kama umetiwa ndimu.
Na kwa nini sasa wanafikia kipindi wanataka kujionyesha kwa watu? Yaani ndio mtu basi labda angekuwa anafanya hata kwa siri. Kwa nini wanataka kujionyesha ili iweje?
Sijui sifa. Maana tusemeje? Sifa ni kwamba yani yule mtoto kwa sababu si mdogo asipate watu wa rika lake.
Okay.
Ushanielewa vizuri? Kwa anawapiga pini wale mabinti wote. Sababu kama ndo mtu wako ushamuona yuko na ile bibi, wewe tena unaenda kutafuta nini? Wewe tena unafuata nini? Sana sana pale utakuwa tu unamletea mimi endelea na wewe bibi wako, kazi ya kumpiga vijembe, lakini mwenzako ndo kashakolea na bibi ndo kashamiliki mzigo wake. Unakuelekea ushangaa bibi anajitutumua, anakuwa kama muhindi, bibi anajifungisha ndoa mwenyewe, anajilipia hadi mahali. Anampa pesa kwa wazazi wako, sikajilipia mwenyewe. Sasa mambo ya Kihindi ya nini? Acheni maigo.
Sawa kabisa. Sasa tufanyeje labda? Ndio kwamba hao vijana unasema Mama Salama kweli ufikie kipindi wewe kama mzazi uanze kumpa kijana, sio ajitafutie mwenyewe. Zamani sisi tunakumbuka tunakuwa tunachukuliwa na wazazi tunaenda shambani wote tunalima. Lakini nyinyi siku hizi mkienda kazini mnaacha watoto wenu wanaangalia TV.
Sasa unakuta yule mtoto labda tuseme, unakuta mwingine labda ndo kashamaliza hiyo form 4 yake, anasubiri matokeo. Mdogo mwingine kashamaliza hiyo la saba yake, anasubiri matokeo. Sasa ile kuwaacha nyumbani ndo mbaya. Kama kamaliza hiyo form 4 yake, mtafutie basi tuition ili mkeep busy. Asijiachie sana mtaani. Kweli wazazi tunakosea. Ndio nasema umpe kwa sababu kuna saa ndo anasubiri hayo matokeo. Yule anastahili kupewa. Na lingine sasa nalo, bwana umelitafutia kazi hii, limefanya siku mbili limeacha. Si linapatana na usingizi. Bwana kesho umelitafutia kazi hii, linafanya siku mbili linaacha. Aya mama ninunulie boda boda. Mama watu wanaenda kuingia mdeni kwenye mkopo wowote ili mradi umlizishe nafsi mwanao. Boda boda lile siku mbili limeibiwa. Watu utakameona lifanye bora likae pesa sebuleni liangalie TV. Na ingekuwa linaweza hata kulichinja ulile nyama, unalichinja ulile nyama. Sababu linakupa eka eka, umeenda kuingia mdeni huo. Yeye haoni yale, yeye kwake anaona kawaida tu na maisha yanamuendea. Sasa ile mbaya
Tuna utamaduni mmoja ambao ni wa utani kwamba Mama Salama labda una mtoto wa kike au una mtoto wa kiume, akizaa mtoto wake yule mwingine, yule mtoto wewe kama labda ni wa kiume unaanza kumuita mchumba, mume wangu. Labda siku hizi sasa tuache hayo, imeonekana kwamba imeshakuwa serious. Wewe ukimuita mjukuu wako mchumba, baadaye mnakuja mnafanya kweli kama hivyo, yule anamuita mjukuu mchumba, mume, baadaye.
matokeo yake kambanda. Hiyo nayo mbaya. Kwanza mimi mwanangu sitaki hata aitwe mchumba na mtu yoyote. Sababu nitakuja kukukata panga uje kuniona mbaya. Huo uchumba uchumba huo ndio unaanzaga uchumba uchumba uchumba, mwisho anaanza kumshika viziwa. Mwishowe hivyo. Kwa kibibi nacho kimekaa ndani, huyo mume wangu, wewe mbibi umeshajichokea na maisha yako, amekushinda wewe babu atakuweza wewe mtoto. Hebu kueni basi na maisha ya kawaida. Acheni mambo ya mila na desturi za kizamani. Tuendeni sasa hivi ki design hii tuliopo. Mbona sasa hivi tuko vizuri kama wazungu? Lakini nyie mnataka maigo yale eti mchumba, mchumba wa mwaka gani? Mchumba anahusiana na nini? Tena una trendi wala una haya, uso umekukomaa. Tena hiyo mchumba kabisa nimekuwekea station unaoipendaga. Wewe mtoto wa mtu kama station anaipenda ulimjulia wapi? Kuanzia lini? Yaani ni mbaya kiukweli. Haipendezi na haileti na wazazi sasa hivi kuweni makini. Mchumba mchumba achaneni nazo. Sio kwa mtoto wa kike wala wa kiume. Wabibi kuita mme wangu achaneni nazo. Sasa hivi wabibi wamekuwa mafataki. Zamani tulikuwa tunaogopa wababu. Sasa hivi wabibi ndio wamechafukwa. Mjue kweli dunia imeshafika kiwango chake cha mwisho. Mzazi kuwa makini na mwanao. Ukiona vipi tusalini jamani. Dunia ishaenda ukingoni. Kama mpaka wabibi sasa hivi wamechafuka. Zamani kwa tunasema mibabu mifataki. Watoto wadogo wa shule tena akipewa pipi nini gari akisimamishwa siku mbili akipewa 5,000 2,000 mtoto analizika. Jamani kuna mafataki wa kike.
Kuweni makini na watoto wenu. Kama nilivyowaelewesha, ukiona mtoto hana kazi, mtafutie kazi. Mbona ziko nyingi? Kuna gereji, kuna hiyo sindo chalani, kuna fani kibao jamani, kuna hiyo VETA. Si ndio akifika kule atachagua anayoitaka. Ndio maana ikaekwa. Lakini sasa nyinyi mnataka mkae na watoto matakoni, we mwisho wa picha sasa ndio hichi kinachowakosti. Mtoto anapata vichenchi kwa bibi, katumwa vocha, kaachiwa buku jelo. Vocha ya 500 kumbuka. Kesho kanunue chipsi sahani mbili, moja yako moja yangu. Utaniletea ndani, mtoto anaenda ndani anaona anapeka kawaida, amkuta bibi yupo kama alivyo. Yule mtoto yeye na yeye yuko vizuri. Hajanyeka.
Ni kwamba watu wameishiwa imani au nini? Yaani kwamba hatuna hofu tena juu ya Mungu au ni nini?
Yaani nahisi kitu kama hicho. Kiukweli hofu ya Mungu imetuondoka. Hebu rudisheni hofu ya Mungu basi. Tuweni serious na Mungu. Mnajua kuna mwisho eh? Na mpaka sasa unavoishi hujaujua mwisho wako ni upi. Hebu kuweni na hofu. Kweli hofu ya Mungu imetupungua. Na ndio maana matukio ya ajabu yanaendelea. Matukio ya kutisha yanaendelea. Hebu tujengeni hofu ya Mungu jamani.
Cha ajabu dini zimeongezeka.
Hicho nacho. Makanisa ndio usiseme mpaka ya mchongo. Yaani unapita sehemu wewe ili mradi tu pale kishapatikana mfadhili mzungu. Choo pembeni kanisa. Kweli jamani? Kuweni na hofu ya Mungu. Tuweni serious na Mungu. Mungu hataniwi.
Kama ndio channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea.